Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, swali langu linahusu habari ya zakatul fitri ambayo mwezi uliopita ndio tuko katika mtihani huo, na Mwenyezi Mungu amejaalia mambo yamekwenda na sita shwari.
Naam.
Sasa hivi swala liko katika kuambiwa kwamba katika hiyo zakatul fitri imechelewa mmoja wetu katika kuitoa kwa wakati, sababu ya wakati maalum. Sasa hivi sasa Mwenyezi Mungu amejaalia amepata kipato ambacho kinamfanya aweze kutoa zakatul fitri. Je, tunaambiwa swala ya faradhi ina kadha ukiikosa. Je, na hii zakatul fitri anaweza akalipa kadha kama vile ilivyokuwa mwanzo? Kawaida kila mwaka huwa anatoa, lakini mwaka huu umekuwa mtihani. Hivi karibuni kajaaliwa kupata chochote kitu, anaweza akafanya hiyo sadaka fitri.
Tayeb. Makusudio ya zakatul fitri kuingiza furaha siku ile na kujitoharisha sisi na saumu zetu, kuingiza furaha kwa wenzetu ambao hawana kitu, na saumu zetu pia ziwe safi, zisiwe zimeungaunga. Hili ndio kusudio kubwa ya kufaradhishwa zakatul fitri, na imewekwa utaratibu wake. Mwisho wa kutoa kwa kile kinachotolewa ni pale kabla zawali ya siku ile ya Idi. Ndio mwisho wa kutoa, kwa maana kwamba unaweza ukatoa kwa njia ya jawaz kabla siku ya Idi, ukatoa njia ya sunna baada ya alfajiri ya Idi, kabla ya kuswaliwa salatu Idi. Ukiswaliwa Idi tu inaitwa qadha. Yani sasa hapo ukitoa zakatul fitri inakuwa ni kama unalipa deni. Ikishazama jua kuanzia siku ya pili ni haramu kabisa kutoa. Ndio utaratibu wa kisheria unatuambia. Kwa hiyo kama alivyotuambia Sayyidina Ali, la aqla fi dini, manake akili haina nafasi kwenye dini. Lau kana al-aqlu fi dini, ingekuwa akili katika dini ya nafasi, la masahna tahta al-khawfi la a'lahu, au kama qala radiyallahu anhu. Anasema ingekuwa dini tunatumia akili, ilikuwa zile hofu mbili tukivaa, kuna viatu vya ngozi unavaa zile hofu mbili, sio soksi kwa Kiswahili tunaofasiri leo kwamba hofu zile soksi, la sio, sababu hofu zina sharti zake kifiki kwamba hazipenyi maji na unaweza ukatembelea bila kuvaa kiatu. Ziko namna hiyo na ziko maalum, sio hizi soksi tunauza tununua dukani za vitambaa ili haziingii. Maanake nimepata kuona tafsiri moja ya hadithi wa yusanu labsu khuffaini, ile kitabu kile kimetarjamiwa kwa Kiswahili imeandikwa inafaa pia kuvaa soksi mbili na ukapaka. Sasa soksi kwa lugha inayojulikana kwa wengi sio zile hofu mbili, vile ni viatu vya ngozi vinajulikana kwamba yumkin mashi utatabu alaihi, unaweza kufuatishia mwendo ukimbiza maji hayapenyi ndani. Sasa Sayyidina Ali anasema kwa kuwa tunapotembea uchafu unagusa chini ya nyayo, lakini mbona sheria imetuambia tupake juu huku? Kwa hiyo mara nyingine akili haina nafasi kuingia kwenye sheria. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwa sababu hii ni fardhi, basi kwa kuwa mtu hakuwa na uwezo aje alipe baadaye. Baada ya hapo yeye atoe sadaka tu kama sadaka ya kawaida, na Mwenyezi Mungu atamkubalia, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu hawezi kumkalifisha mtu jambo haliwezi. Kwa hiyo maadamu haliwezi tu, Mungu ashampa msamaha, somo yake itakubalika na watu watafurahishwa kwa ajili yake yeye, kwa sababu hakuwa nacho time hiyo. Atapokuwa nacho atoe sadaka kama sadaka nyinginezo, kwani tumeambiwa sisi wataawanu albirri wattaqwa, tusaidiane katika ucha Mungu na mambo mema mema. Kwa hiyo watu wako katika asili wanahitajia msaada wake, lakini sio kwamba sasa bwana mimi sasa natoa zakat fitri kwa sababu saumu yangu itakuwa na mashaka mashaka, sijaiweza hakuna fatwa kama hiyo wanachuoni. Wallahu ta'ala alam. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kushikamana na ibada, tuweze kuwa watu ambao mukhlisin katika ibada zetu, kwa sababu unaweza ukashikamana na ibada lakini ikhlasi ikawa useless, ikawa ikhlasi iko nje ya matumizi yanayohitajika, ukawa ibada zako zinafanywa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya maslahi. Hilo pia ni tatizo. Mwenyezi Mungu atuondoshee hali kama hiyo, Vile miongoni ambao yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana. Wallahu ta'ala a'lamu. Al-Fatiha.